Na hisi lazima ingekuwa utaratibu wa kwenda kuwashtaki waliopanga draw, walistahili kwenda kushtakiwa.
Vipi Kisugu?
Haiwezekani mtu mwenye kilo 20 unakwenda kumbebesha mzigo wa kilo 285. Kuivamila mikongo we, tuivamile mikongo kutyanga tyanga mpongo tewe. Tuibalange mikongo we, tuibalange mikongo kutyanga tyanga mpo. Unahangaika sana, unaruka ruka mno. Sasa umefika kwenye mbuyu.
Bwana, baada ya draw ya CAF Champions League hatua ya robo finali, ambapo wengi tumeelewa sasa hivi kwamba Simba dhidi ya Al Ahly, lakini Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Leo tunaye Mwamba Kisugu, tuzungumze naye baada ya draw hiyo. Mwamba Kisugu.
Yes, kanambie.
Poa kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu tuko salama, tumetoka kushuhudia draw nafikiri dakika 10 zilizopita. Kimsingi tumeona makundi namna ambavyo walivyopangwa, kama tulivyoona Simba Sports tumeangukia kwa Al Ahly, Mamelodi wameangukia kwa Dar es Salaam Young Africans, TP Mazembe wameangukia kwa wale wa Angola na wale Esperance ya Tunisia nafikiri wameangukia kwa ASEC Mimosas. Unapofika katika hii draw maana yake ni nane bora, unakwenda katika hatua ambayo kwenda kutafuta nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema, sio mechi rahisi, ni hatua ngumu ambayo mimi naamini kila mmoja anahitaji kwenda kupambana kuhakikisha kwamba kuangalia namna ambacho alichoenda kukivuna na kwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwenye kile alichokuwa na kiomba shabiki ni kama vile hakijatimia. Waliweka kundi moja dhidi ya ASEC, wakaweka kundi moja dhidi ya Mamelodi Sundowns, waliweka kundi moja dhidi ya Petro de Atletico. Unadhani kwa yule ambaye mmepangiwa naye na ambayo Yanga amepangiwa naye ndio waliokuwa wanamstahili kumpata kwenye hatua hii ya robo finali?
Si Simba, mimi binafsi kwangu nafikiri tumefanya interview nyingi sana na nyinyi. Sikutarajia kukutana na Al Ahly. Na wala sikutarajia, sikufikia hata siku moja kuomba dua kukutana na Al Ahly. Sisi kwa level yetu tulofikia sasa hivi tunahitaji kupata changamoto nyingine kuliko Al Ahly. Mimi nilitamani sana kukutana na Mamelodi, lakini draw ndio imeshakwenda kuamua tumekutana na Al Ahly. Ni jambo la msingi, ni jambo la kufurahisha la kuona Simba tunaenda kuiona na kwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mikoi, nimezungumza na Simba Ulaya, ametoka kuniambia kwamba ameumia sana kumkosa Mamelodi Sundowns. Sababu ni ipi ya wana Simba kuona kwamba wako na kiu na shauku ya kumtaka Mamelodi zaidi ya Al Ahly ambayo hivi sasa ndio mmepangwa naye kucheza hatua ya robo finali?
Sisi watu wa Simba tunaamini Al Ahly kwa sasa ndio bora Afrika kuliko Mamelodi ni bora Afrika kuliko Al Ahly. Na ndio maana sisi Simba siku zote tunapenda sana changamoto, tunapenda sana ushindani. Tunaamini ushindani wa kweli kama Simba kwenda nusu finali ingenoga zaidi. Tunakwenda nusu finali tunafunga Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo hamjafurahia kukutana na Al Ahly?
Hatujafurahia, lakini lengo letu kubwa tulitakiwa kukutana na Mamelodi.
Ndio ilikuwa kiu ya wanasimba.
Ile raha ya kwenda nusu finali ya wanasimba iongeze raha zaidi.
Ule ni mfupa mgumu, nadhani ingekuwa rahisi kukutana naye.
Si kwetu ilikuwa rahisi, na ndio maana nikasema sisi tunahitaji changamoto.
Yaani kupita hatua ya robo na kwenda nusu mbele ya Mamelodi Sundowns.
Sisi kwetu ni rahisi, na ndio maana tulisema tunahitaji changamoto za kimpira. Tunaamini kwamba Mamelodi wangetupa changamoto. Unajua Al Ahly kilichowanusuru mwaka huu katika mashindano ya African Football League, si ndio? Ni ile yenyewe mnaita nini ile? Tulivyokutana back to back. Ile ndio imefanyaje? Imewanusuru. Tunaamini tunakwenda nusu finali bila changamoto yoyote mwaka huu. Sisi tulihitaji Al Ahly tunakwenda nusu finali.
Bana, mbele ya Al Ahly.
Sisi tulihitaji kucheza na Mamelodi ili tuingie nusu finali kwa changamoto.
Pengine kinachokupa ujeuri ni matokeo yaliyotokana na African Football League 2-2 1-1, kikanuni wao wakapita, wewe ukabaki.
Ya, ni moja hiyo, lakini ukiangalia kwa miaka karibuni Al Ahly tunaweza. Mara ya mwisho Al Ahly sisi alitufunga goli 5 Misri. Toka alivyotufunga goli 5 Misri miaka 4 iliyopita tumekutana naye hakuna kwake alitufunga hata goli 2.
Kwa rekodi za hivi karibuni, Mikoi Kisugu, ni kama vile mmekuwa mkiwamudu sana mnapokuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mnaanzia nyumbani, nini mnapaswa kufanya ili kuweka tahadhari ya kule mnakoelekea, kwa sababu hamjui nini kitakwenda kutokea na 90 zitaamua lipi?
Moja, kuhakikisha tunakwenda kuimaliza mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pili, kumfunga Mwarabu inawezekana kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Slogan yetu ikisimama ya Simba nguvu moja. Tukaenda kuungana tukiona mwaka huu tumechoka robo, tunahitaji kwenda nusu finali. Tukiamini Al Ahly ndio ngazi ya kutupeleka nusu finali na tukihakikisha kwamba tunacheza mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niwaambie wana Simba, focus yetu, target yetu ni kwenda kuimaliza mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Inawezekana.
Tukienda kana kwamba jinsi ambavyo tunavyokwenda kwa umoja wetu, tukienda na slogan kwamba lazima tunakwenda kumfunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inawezekana. Na mimi watu niliwaambia, naiona Simba nusu finali na finali ya klabu bingwa mwaka huu. Tayari njia imeshatengenezwa, tunakwenda kumpiga Al Ahly kwao, tunakwenda kushikilia bomba, ngoma imekwisha, Simba anakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa Simba hii ambayo mashabiki wanalalamika na performance ya uwanjani,
Ndio Simba hii ambayo, ngoja najua waandishi niwaambie, hii ndio Simba ambayo imeingia kwenye rekodi kubwa ya robo finali kuliko timu yoyote kwenye bara la Afrika. Nendeni mkaangalia kwenye takwimu sahihi za CAF, sisi ndio tulofunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote katika hatua kwenda wapi? Robo finali. Hajafanya Al Ahly, hajafanya Mamelodi Sundowns, hajafanya Dar es Salaam Africans, hajafanya ASEC Mimosas, hajafanya Experience ya Tunisia, hakufanya TP Mazembe. Tumefanya sisi Simba Sports.
Simba Sports.
Ndio timu ambayo imebebwa na takwimu kuwa na magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Simba gani mnazungumza mbovu? Hii ambayo ndio imechukua takwimu kwa kuongoza katika bara la Afrika kwa kufunga au kuna Simba nyingine?
Au wanasahau kama ilimfunga Jwaneng Galaxy bao 6.
Brother. Unajua kuna nyimbo moja kwetu kilikuwa naimbwa wakati huo tumeingiza nani, wakati tunatoka toka suna ukubwa.
Uzalamoni sasa huko.
Ilikuwa inaitwa Ngali Jombwe, Ngali Jombwe, Ngarusaninga, Kagurusaninga, Kalinjo. Ndio hiki Kagurusaninga Kalinjombwe.
Umetuacha hapo, maana yake tafsiri.
Yaani Kalinjombwe Kagurusaninga na miguu yako na lukaluka sijui Kagurusaninga kimguu mmoja, matokeo yake umeingia kwenye ladha za watu. Lakini mwisho wa siku anasema tutege tutege mtego wa mbala, tutege. Kategwa mbala, kaja kuna sakinokela. Si mtego wetu ulikuwa Mamelodi
na mnamuweza. Na Mamelodi mnamuweza.
kabisa. Sisi tunaamini ndio sehemu ambapo tulikuwa tunahitaji kupata changamoto kwa Mamelodi. Lakini katika kutega mtego wa mbala, Mwarabu kajipendekeza, kazi anayo.
Kaingia kwenye mfumo.
Kazi anayo. Sasa hivi nataka niwaambie tu wana Simba, kama kweli tumechoka kucheza robo finali, kama kweli tunahitaji kwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, wakati umefika wa Simba kwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Moja, kwa nini nasema wakati umefika? Mechi tunaanzia nyumbani, tumeshacheza robo zaidi ya mara 4 ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio umeona vizuri? Leo amekuja Mwarabu ambao mimi naamini wana Simba tukienda kwa umoja wetu, tukishikamana kwa Benjamin William Mkapa, Mwarabu atoke. Chini ya mwalimu Benchika. Ukiona Mwarabu kafa kwa Mkapa, pa! Misri tunakwenda kushikilia bomba, Simba wale nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mahesabu hayo KISUGU.
Ni mahesabu, lakini ukitulia yanakuja. Na ndio maana nachukua nafasi hii niwaombe sana wana Simba. Hakuna kipindi ambacho Simba wanahitaji ushirikiano wa hali ya juu kama kipindi hiki. Hakuna kipindi ambacho Simba tunahitaji mshikamano wa kushikamana kama kipindi hiki. Hakuna kipindi ambacho tunahitaji kutoa sapoti kubwa kwa wachezaji wetu kama kipindi hiki. Ili kwenda kufanya vizuri, nimesema slogan ya Simba lazima isimame. Simba nguvu
Bora mtani wako Young Africans yeye uso kwa uso dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini kabla ya draw ilionekana kila mmoja alikuwa anamhofia Mamelodi. Yanga alikuwa anajiweka upande wa ASEC, Simba anapewa Mamelodi Sundowns. Na Waswahili wana msemo wao wanakuambia kwamba uliyemkataa kaja. Yaani uliyemkataa ndio huyo wananchi ambaye wako naye sasa hivi. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns robo final CAF Champions League. Unaiona vipi nafasi ya Yanga dhidi ya Mamelodi?
Yaani nimeshoa mpozi ya kuzungumza. Na hisi lazima ingekuwa utaratibu wa kwenda kuwashtaki waliopanga draw, walistahili kwenda kushtakiwa.
Vipi KISUGU?
Haiwezekani mtu mwenye kilo 20 unakwenda kumbebesha mzigo wa kilo 285. Yanga amebebeshwa mzigo mkubwa mno.
KISUGU. Yanga hii
Wale Mamelodi jina tu, lakini wale ni Bafana Bafana ambayo ilikwenda kushiriki AFCON, unajua. Si naeleweka vizuri? Wale Mamelodi wametoa watu 10 kuwapeleka wapi? AFCON katika timu ya Bafana Bafana. Katika watu 10 wale first 11 ile kikosi cha watu 11 kilichokuwa kinaanza, kasoro mtu mmoja tu ndio alikuwa anzi. Na kibaya zaidi hata yule kocha wa Bafana Bafana alikuwa anasimama alikaa pale kama boya. Kama ulifuatilia yule kocha wa Mamelodi ndio alikuwa anaongoza timu, anakaa huko kwenye nyuma anachungulia hivi. Hapo anampiga kipenga kocha kap, anamuonesha hivi. Si unanielewa vizuri? Yanga amebebesha mzigo mkubwa.
unataka kusema kwamba Young Africans
Na hii wakati naangalia kabla ya draw, Unajua mimi nampenda sana mdogo wangu Ally Kamwe, ana ndoto sana za kuota. Alisema malengo ya Yanga tayari yalikuwa yameshatimia. Malengo yetu ilikuwa group stage, tumefika. Hii kwenda robo finali ni bonus. Kazungumza leo eh? Mimi nilikuwa nazungumzaga mnasema oh, Kisugu unaongea ongea. Leo kazungumza kuzungumza. Kwa hiyo kikubwa niwaambie watani zangu, hii ndio robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hatua iliyofika si hatua ya kuchagua, ni hatua ya kulu Jumaina. Ni hatua ambayo ni sawasawa nyumbani baba amekaa ametengeneza maini, kuna nyama mifupa, kwa sababu yeye ana maamuzi, akikwambia kula mfupa mtoto anatakiwa afanyeje? Ule.
Unaweza kusema kwamba Yanga hawatoboi.
Ngumu. Brother, ngumu.
Lakini mpira huu Kisugu, kumbuka.
Nini?
Huu mpira watu hawakutegemea kama,
Mjomba, sikudanganye mtu, mpira udundi, mpira unadundishwa. Haya, nyinyi mbona mnataka kuwadanganya watu? Kama huu mpira tu ana miaka 20 na ngapi ndio kwanza amegusa mwaka urobo.
lakini ukumbuka kwamba, lakini Kisugu ukumbuka kwamba tuliwahi kupiga story, unakumbuka michuano ya klabu bingwa wakati inaanza kwenye hatua za awali, ukasema kwamba Yanga hawezi kuvuka kwenye kundi na akavuka.
Hapo zamani walikuwa wanacheza mawe. Sio mimi tu, wao ndio wametengeneza malengo yao. Walikaa mwenyewe ukasema, mbona nyinyi mnanionea hivi? Nyinyi waandishi wa habari mnafuatilia kweli? Kabla ya draw Ally Kamwe alikuwa anahojiwa na Azam TV, amesema kufika robo finali ilikuwa sio malengo yetu. Kasema leo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa sahihi baada ya kusema kwamba Yanga hawezi kupata hata pointi moja kwenye kundi la.
Sasa mimi kwa nini sasa wakati wao wenyewe walijiombea? Au hakusema Ally Kamwe? Mbona mnataka kunionea Kisugu watu wanichukie tu? Leo hii kasema kwamba sisi kufika robo finali ni bonus. Kutanga tanga mpongote we, kuivamila mikongo we, tuivamile mikongo. Kutanga tanga mpongote we, tuibalange mikongo we, tuibalange mikongo. Kutanga tanga mpo, unahangaika sana, unaluka luka mno. Sasa umefika kwenye mbuyu. Na Waswahili wanasema mbuyu siku zote fanyaje?
Tupe tafsiri. Tupe tafsiri ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani ukisika kutanga tanga mponte kuibalange mikongo, yani umehangaika sana, umejitia we mjanja. Pale ulikofika sasa ndio umefanyaje? Umefika.
Kwa hiyo Yanga Afrika ni wameisha.
Unasema wewe kutanga tanga mpongote we, kuibalange mikongo we, kuibalange.
Shughuli ime ndio maana yako.
Unajua kuna muda baba mwenye akili timamu ukiona kiza kimeingia alafu unaishi rufai ya kule bibaso wala usiku usiweze kumtuma hata mtoto wako sigara. Unajua kabisa kiza kishaingia na huko niko kwenda hali nini? Hali ngumu, tuache tuombe Mungu. Lakini hali tete. Sasa hivi kila mwana Yanga ukimwangalia kama alikuwa na kilo 80 zishapungua 20. Kama alikuwa na kilo 30 zimepungua 5 zibaki 25. Saa hizi ukiweka ramani yako vizuri kuwatafuta wana Yanga walipo, haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu ushahidi, pressure inapiga.
Mamelodi huyo.
Sasa yule kelele wao yule anaendaga kuambia gas team nendeni mkapambane, aende na kaambia Mamelodi wapambane.
Lakini ukumbuka Belouizdad alikufa 4 kwa Mkapa.
Na
Mwarabu alikufa 4 kwa Mkapa. Huyo huyo Yanga unaomsema hizi kutoboa.
kwanza hivyo unajua ndio rais wa kafu ndio timu yake. Au unataka mimi niseme mengi? Rais wa kafu timu yake ipi?
Mamelodi.
Ndio anakwenda kucheza na Yanga. Tianga tianga mpongote we, ibalange mikongo wetu, ibalange mikongo, kutianga tianga mbona mambo.
Wameisha.
Niwaambie tu wana Simba Sports, tuongeze nguvu, tutengeneze umoja wetu, twende tukacheze na Mwarabu. Mwarabu ambaye kilichombeba mechi ya mwisho ni aggregate. Tumepiga dakika 180. Mwarabu 3, Simba Sports ngapi? 3. Yaani wametupa ngoma rahisi. Na hiyo nusu finali hivi tunapiga
Al Ahly rahisi kwenu.
hawa. Akina Pestau sijui hawa. Hawa.
Kwa hiyo nusu mnaiona mwaka huu.
Kikubwa tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, endelee kutupa afya njema. Inshallah, nafikiri kati ya tarehe 29 tarehe 30 tunamaliza biashara. Tarehe zinazokwenda tunakwenda kushikilia bomba chini ya Benchika, biashara imefanyaje? Imekwisha.
Bwana Kisugu, sema shukrani.
Asante, nami niwashukuru waandishi wa habari. Tuombeane dua. Kwanza jambo lilofanyika katika nchi yetu ni jambo jema. Kupeleka timu mbili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali ni hatua kubwa. Na ndio maana leo imenipa faraja wakati naangalia draw pale, katika zile timu 8 ni nchi pekee ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ilipeleka timu mbili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiwaangalia Waarabu klabu bingwa Misri katoka mmoja. Sio vizuri? Ukiangalia Waarabu, Tunisia katoka mmoja. TP Mazembe Kongo katoka mmoja. Wale wa Angola katoka mmoja. South Africa ambako rais wa CAF nikotoka imetoka timu moja. Nchi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetoa timu. Kongole sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kongole sana kwa rais wetu wa Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF Mheshimiwa Karia, lakini kongole kwa katibu mkuu ndugu yangu Wilfred Kidao, lakini pia tusimsahau sana makamu wa rais wa Chama cha Mpira wa Miguu ndugu yetu Asman Nyamlani. Kiukweli wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, kikubwa tuwapongeze. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa afya njema, naamini mambo mazuri yanakuja.
Leo una furaha sana Kisugu.
Kutianga tianga mpongote wamepungua uzito shehe.